Ni saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Kati, sawia na saa 1 kamili eneo la Afrika Mashariki. Hujambo, leo ni Jumanne ya Septemba 22 mwaka 2020. Mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii.
Everybody agrees on the need to adopt sanctions against Belarus, and I hope that on the next Foreign Affairs Council it will be possible.
Umoja wa Ulaya unapanga kuiwekea vikwazo Belarus kufuatia ukandamizaji wa demokrasia na ukiukwaji wa haki za binadamu. Chama cha upinzani cha ACT Wazalendo nchini Tanzania chamtangaza rasmi kumuunga mkono mgombea wa kiti cha urais kupitia Chadema Tundu Lissu. Lakini ni nini hatima ya mgombea wa chama hicho Bernard Membe?
Bernard Membe anatosha kabisa na Lissu anatosha kabisa, wote ni vigogo, lakini akisema Lissu na Membe kura zitagawanywa, kura zikigawanywa, CCM anapenya kirahisi.
Na nchini Rwanda, serikali yaamua televisheni na redio kutumika kama njia mpya ya kufundishia wakati huu ambapo shule zimefungwa kutokana na Covid-19. Lakini awali ya yote ni muktasari wa habari kuu za dunia unaowasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee.
Naam, Skola, habari kuu asubuhi ya leo, zaidi ya nchi 150 zinazowakilisha karibu theluthi mbili ya idadi ya watu ulimwenguni zimejiunga na mpango wa pamoja wa chanjo dhidi ya COVID-19. Mataifa mengi tajiri yamejiunga isipokuwa Marekani na China. Kituo hicho kinachojulikana kama COVAX kinatarajia kuwa na dozi bilioni 2 za chanjo itakayopatikana kwa usambazaji ulimwenguni mwishoni mwa mwaka ujao. Akizungumza huko Geneva, mkurugenzi mkuu wa WHO Daktari Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema ni muhimu kila mtu apate chanjo hiyo.
The COVAX facility will help bring the pandemic under control, save lives, accelerate the economic recovery, and ensure that the race to vaccines is a collaboration, not a contest.
Kituo cha COVAX kitasaidia kudhibiti janga hili, kuokoa maisha na kuharakisha kufufua uchumi. Na juhudi za kupata chanjo ni ushirikiano na sio mashindano. Ni ama tunazama pamoja au kuogelea pamoja. Njia za haraka zaidi za kumaliza janga hili na kuharakisha kufufua uchumi wa ulimwengu ni kuhakikisha kwamba watu wote wanapatiwa chanjo katika nchi zote na sio watu wote katika baadhi ya nchi.
This is not charity. It's in every country's best interest. We sink, we swim together. The fastest route to ending not all people in some countries.
Baa na migahawa nchini Uingereza inatarajiwa kuamriwa kufungwa mapema ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Waziri Mkuu Boris Johnson pia anatarajiwa kuwaelekeza watu kufanya kazi kutoka nyumbani inapowezekana. Downing Street imesema inaelewa kuwa amri ya kutotoka nje haitakuwa rahisi, lakini inabidi ifanyike ili kuzuia idadi ya maambukizo mapya kuongezeka. Mgombea urais wa chama cha Democrat nchini Marekani, Joe Biden, ameongeza tena ukosoaji wake juu ya jinsi Rais Trump anavyoshughulikia janga la korona. Katika hafla ya kampeni huko Wisconsin, amesema kuwa Rais Trump aliogopa, hivyo kukosa kuchukua hatua yoyote licha ya kuelewa vyema hatari ya virusi hivyo.
Trump panicked.
Trump aliogopa. Suala hili la virusi lilikuwa kubwa sana kwake maisha yake yote.
The virus was too big for him. All his life, Donald Trump has been bailed out of any problem he faced.
Donald Trump amezoea kusaidiwa shida yoyote anayokumbana nayo. Sasa wakati wa mgogoro huu ambao ni mgogoro halisi, mgogoro ambao ulihitaji uongozi mkubwa wa rais, alishindwa kazi, aliogopa, alishindwa kuchukua hatua, aliingiwa na hofu.
And with this crisis, a real crisis, a crisis that required serious presidential leadership, this was nothing. He froze. He failed to act.
Na Marekani imelipa hili zaidi kuliko taifa lolote duniani.
And America's paid the worst price of any nation in the world.
Na waziri mmoja nchini Brazil amekosoa jamii ya kimataifa kwa kusema uongo juu ya sababu za moto katika eneo la Amazon na maeneo oevu ya Pantanal. Augusto Heleno Ribeiro wa ofisi ya rais amesema nchi na watu binafsi wanatengeneza data kujaribu kuangusha serikali. Rais Jair Bolsonaro anatarajiwa kuhutubia mkutano wa Umoja wa Mataifa ili kutetea anavyolinda mazingira ya Brazil. Juma lililopita, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema hataidhinisha makubaliano ya kibiashara kati ya EU na Marekani Kusini kwa sababu Brazil imeshindwa kuzuia kuenea kwa mioto. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari kuu za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM pamoja na redio washirika wetu, ambapo nchini Tanzania tunasikika kupitia Radio 5 na Bomba FM nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Nchini Uganda watusikiliza kupitia Nile FM na uko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Ngoma Amani eneo la Fizi. Matangazo ya pia yanasikika kwenye internet katika bbcswahili.com na moja kwa moja.
Kupitia ukurasa wetu wa Facebook, msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili, acha maoni yako na nambari yako ya simu, nasi tukipata wasaa, msikilizaji, tutakupigia. Mimi ni Skola Kisanga, tafadhali karibu. Umoja wa Ulaya umepanga kuiwekea vikwazo Belarus kufuatia ukiukwaji wa demokrasia na haki za binadamu. Akizungumza baada ya mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya, mkuu wa masuala ya kigeni wa umoja huo Josep Borrell alisema vikwazo vya Belarus ni jambo linalopaswa kupewa kipaumbele.
Everybody agrees on the need to adopt sanctions against Belarus, and I hope in order for the next Foreign Affairs Council sanctions against Belarus will be adopted.
Sote tunakubaliana kuhusu hitaji la kuweka vikwazo dhidi ya Belarus na naamini kikao kijacho cha Baraza la Masuala Nje jambo hili litawezekana.
That on the next Foreign Affairs Council it will be possible.
Na kwa upande wake kiongozi wa upinzani nchini Belarus Svetlana Tikhanovskaya aliutaka bunge la Umoja wa Ulaya kuisaidia kurejesha demokrasia nchini humo, akieleza kwamba nchi hiyo imetawaliwa kidikteta kwa miaka 26. Hivyo basi vikwazo vya Umoja wa Ulaya kwa Belarus ni hatua ya kupongezwa.
Consider criminal investigation against
Zingatieni kufanya uchunguzi wa wote waliohusika kukandamiza na kufanya uhalifu wa kukandamiza haki za binadamu ikiwemo ubakaji na mateso. Nimeweka orodha ya watu walioshiriki kwenye haya.
I call on you to
Natoa wito kwenu mshirikiane nasi kuelekea kufanya uchaguzi huru wa haki na wenye uwazi.
a free, fair and transparent election.
Ni kiongozi huyo wa upinzani uko nchini Belarus. Lakini hata hivyo kumekuwa na nguvu kubwa kutoka mataifa ya Umoja wa Ulaya na Marekani ya kutaka kumalizwa kwa mzozo wa kisiasa unaoendelea nchini Belarus na kusababisha vurugu na maandamano yasiyokwisha yakimtaka Rais Alexander Lukashenko kujiuzulu. Hata hivyo, Lukashenko amekataa kufanya hivyo. Chama cha upinzani cha ACT Wazalendo nchini Tanzania kimetangaza kumtambua rasmi na kumuunga mkono mgombea urais kwa tiketi ya Chadema Tundu Lissu katika uchaguzi mkuu wa mwezi ujao. Uamuzi huo unakuja majuma mawili tu baada ya Tundu Lissu kutangaza kumtambua mgombea urais wa upande wa pili wa Zanzibar uko visiwani kupitia ACT Wazalendo, Maalim Seif Sharif Hamad. Lakini kwa nini ACT wamuunge mkono Tundu Lissu wa Chadema kuwania urais wa Tanzania ili hali tayari walishamsimamisha mwanasiasa mwandamizi na waziri wa zamani wa serikali ya Tanzania Bernard Membe? Nimemuuliza maswali hayo naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo visiwani Zanzibar, Nasor Mazrui.
Tunaamini kwamba chama kimoja peke yake hakiwezi kumwondoa madarakani mgombea wa CCM. Kwa hivyo tunaamini kwamba ipo haja ya kuunga nguvu sote chama cha upinzani kuweza kumpitisha mmoja kati yetu sisi, tumsupport aweze kupambana na mgombea wa CCM. Hiyo ndio njia pekee ya kuweza kuleta mabadiliko katika nchi hii.
Haya yamekuja lini na ni makubaliano rasmi kati ya Chadema na ACT ama ni uungwaji mkono wa Maalim Seif?
Indications zilikuwa tangu mwanzo zipo, nia ilikuwepo. Nafikiri hata siku ya mkutano mkuu si kwamba tulimwendorse Mheshimiwa Membe kuwa ndio mgombea wa urais, alikuja pale Tundu Lissu na tukasema kwamba busara na ni muhimu kuweza kuunganisha nguvu na kuwa na mgombea mmoja.
Kwa nini mmefikia uamuzi huu sasa hivi ikiwa tayari mlishamtambulisha, kampeni tayari mlikwisha kufanya? Kwa nini sasa?
Unajua kwamba kuna wagombea wangapi kutoka ACT wa bunge na wangapi wa Chadema wameanguliwa, na madiwani wangapi unajua wameanguliwa. Haija kuna uchaguzi uko mbali itakuwa. Kwa hivyo ni wasaa mzuri wa kuweza kushirikiana.
Kwa hiyo mnadhani sasa ambaye mmeona anafaa Tundu Lissu ndio anaweza kusimama na kutosha zaidi kuliko angeendelea kusalia Bernard Membe?
Bernard Membe anatosha kabisa na Lissu anatosha kabisa, wote ni vigogo, lakini akisema Lissu na Membe kura zitagawanywa, kura zikigawanywa CCM anapenya kirahisi. Lazima katika wawili hawa mmoja amwachie mwenziwe, kama si hivyo tukigawana kura tutampisha rais kutoka CCM na itakuwa mabadiliko katika nchi, maisha hapatikana.
Na labda watu wafahamu mgawanyo huu ambao mmeufanya, labda utasalia tu katika nafasi ya urais ama katika nafasi za ubunge?
Tunaendelea mazungumzo mpaka ubunge. Tundu Lissu amekuja Zanzibar na amemtambua rasmi kwamba Maalim Seif kwamba ni mgombea wao wa Zanzibar, na leo Maalim Seif amemtambua rasmi kwamba huyu ni mgombea wetu wa Tanzania. Mengine yatakuja baadaye.
Ni naibu katibu mkuu wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo visiwani Zanzibar, Nasoro Mazrui, kama nilipozungumza naye hapo awali.
Tuelekee huko nchini Uganda ambapo Uganda imezindua mradi wa kukusanya, kuchakatisha na kutunza plasma ili kuweza kutibu ugonjwa wa COVID-19 huku idadi ya vifo na wagonjwa mahututi ikiongezeka nchini humo. Kuna ushuhuda kwamba maji maji ya damu, yani plasma ya mgonjwa aliyepona COVID-19 huweza kuleta afueni kwa mgonjwa mahututi. Kutoka Kampala, Ali Mutasa anaarifu.
Mradi wa uchunguzi yakinifu wa kukusanya, kuchakatisha na kuhifadhi plasma ya ahueni kwa lengo la kutibisha COVID-19 katika Uganda umezinduliwa majuzi tu. Huyu hapa akinieleza kwa njia ya simu mkurugenzi wa taasisi ya mapafu Chuo Kikuu Makerere na kiongozi mradi Dr. Bruce Chirenga.
We started the initiative a little
Tulichelewa kidogo kuanza ari hii, lakini nadhani kwa upande wetu wadhibiti wetu walishikilia lazima tupitie mfumo mzima wa vibali.
approvals.
Shughuli za kuwapata watoaji damu miongoni mwa wagonjwa wa zamani wa COVID ilianza Juni baada ya Baraza la Kitaifa la Sayansi na Teknolojia Uganda kutoa kibali. Baada ya yote, vizio 127 tu vya damu vilipatikana. Lakini huo sio mwisho wa habari. Mna hoja ya pili kwa utashi wa plasma.
There are now efforts to create even
Kuna juhudi mpya za kubuni kando ya majaribio haya ambayo yatamalizika baada ya wiki 3 au 4 zijazo. Ukusanyaji wa plasma zaidi itumiwe kwa sababu za huruma. Mjadala huu uko nje ya malengo ya majaribio ya sasa.
trial is about.
Dr. Bruce Chirenga kanaambia lengo la mradi huu ni kubaini ikiwa plasma ya ahueni inaponya au la ugonjwa wa COVID-19. Serikali ya Uganda kupitia mfuko wa utafiti na uvumbuzi wa Chuo Kikuu Makerere imegharimia mradi huu wa plasma kiponya.
Ni taarifa yake Ali Mutasa. Mali hii leo inaadhimisha miaka 60 tangu ipate uhuru wake. Maadhimisho hayo yanafanyika wakati huu kukiwa na matumaini ya kusuasua kupata kiongozi mpya baada ya Rais Ibrahim Boubacar Keita kupinduliwa na jeshi la nchi hiyo mwezi uliopita. Nchi hiyo imeshuhudia mapinduzi ya kijeshi mara 4 tangu mwaka 1968. Taarifa ya Lala Sai kutoka Dakar inawasilishwa na Yusuf Mazimu.
Afin d'éviter au pays de sombrer, nous, forces patriotiques regroupées au sein du Comité national pour le salut du peuple,
Ni mwezi mmoja tu umepita tangu mapinduzi ya kijeshi yafanyike nchini Mali, ikiwa ni mapinduzi ya pili katika kipindi kisichozidi miaka 10.
avons décidé de prendre nos responsabilités devant le peuple et devant l'histoire, d'assurer la continuité de l'État et des services.
Hapa mapinduzi ya kijeshi yakitangazwa kwenye televisheni ya taifa ya nchi hiyo. Kufuatia maandamano makubwa, wanajeshi wa Mali wakaonyesha kuchukizwa kwao na vitendo visivyokwisha vya rushwa kabla ya kumwondoa madarakani Rais Ibrahim Boubacar Keita. Lakini mapinduzi ya kijeshi yanaonekana kama jambo la kawaida katika nchi hiyo.
So Mali has been under a lot of pressure from northern Mali and then central
Mchambuzi huyu wa siasa za Mali, Dougokoro Bakonare, anasema kwamba kwa hali ilivyo nchini humo haoni kwamba mapinduzi yatakoma.
There is a general trend when you look at the coup. In 2012, there was a general security crisis, and that crisis hasn't been resolved to this day.
Limekuwa kama jambo la kawaida kufanya mapinduzi. Kwa hiyo nchi ya Mali iko kwenye shinikizo kila sehemu. Hakuna uongozi thabiti. Kila siku tunashuhudia kashfa, rushwa, ubadhirifu wa fedha, lakini pia jeshi halihudumiwi kwa kiwango cha kuridhisha.
So Mali has been under a lot of pressure from northern Mali and then central Mali, and then the army is also not treated in a way that's satisfactory.
Miaka 60 baada ya kupata uhuru wake kutoka kwa Ufaransa, Mali bado iko gizani. Hatima yake ya baadaye haifahamiki.
Taarifa ya Lala Sai kutoka Dakar kama ilivyowasilishwa na Yusuf Mazimu ambaye tayari pia amefika hapa na ya michezo. Karibu.
Asante, nianze na Uganda. Sasa hivi michezo kule ni ruksa baada ya miezi kadhaa ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni ametangaza kulegeza sharti la kuruhusu michezo kuendelea, lakini kwa sharti kwamba viwanja viwe vya wazi, lakini pia bila mashabiki.
The teams can play, watch from far. And the players, provided the players are tested. With tournaments, teams should be quarantined for the whole season of the competition.
Mchezo wa leo kati ya Leyton Orient ya huko Uingereza na Spurs Carabao Cup huenda ukawa mashakani baada ya wachezaji kadhaa wa Orient kuweza kukutwa na virusi vya corona. Mchezo huu unapigwa hii leo, lakini hatihati ndio hivyo tena. Kwenye upande wa tetesi ziko hapa kadhaa hapa. Klabu za Madrid na Liverpool Zinajaribu kumsajili Mbappe msimu ujao kutoka PSG. Lakini pia mshambuliaji wa Kihispania Alvaro Morata anakaribia kutua Juventus kutoka Atletico Madrid. Lakini namalizia na hii kwamba mshambuliaji kutoka Uruguay Luis Suarez amekubali kuvunja mkataba wake na Barcelona ili kujiunga na Atletico Madrid.
Shukran sana. Matangazo haya ni Amka na BBC, msikilizaji, kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miongoni mwa habari kubwa asubuhi ya leo ni pamoja na Umoja wa Ulaya unapanga kuiwekea vikwazo Belarus kufuatia ukandamizaji wa demokrasia na haki za binadamu. Chama cha upinzani cha ACT Wazalendo nchini Tanzania kimemtangaza rasmi kumuunga mkono mgombea urais wa tiketi ya Chadema Tundu Lissu. Na nchini Rwanda, serikali yaamua televisheni na redio kutumika kama njia mpya ya kufundishia wakati huu ambapo shule zimefungwa kutokana na Covid-19. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na imetimia saa 12 na dakika 16 eneo la Afrika ya Kati na Maziwa Makuu, sawia na saa 1 na dakika 16 eneo la Afrika Mashariki. Mimi ni Skola Kisanga. Inakadiriwa kwamba kila mwaka zaidi ya watu milioni 5.4 kote duniani huumwa na nyoka na 100,000 kati yao hufariki dunia. Kaunti ya Baringo ni ya kwanza nchini Kenya katika kurekodi visa vingi vya watu wanaoumwa na nyoka. Mbali na huduma hafifu, wengi wanaoathirika wamekuwa wakiachwa na makovu yaliyo na uchungu. Lines Mwashigadi anasimulia zaidi.
Kumbe kijana, alafu wakati ng'ombe narudi, hii nyoka narukia.
Ni majokovu ya uchungu yaliyobaki katika familia hii ya Ruben Kipsang iliyompoteza kijana wa umri wa miaka 8 mwaka 2017 kutokana na sumu ya nyoka baada ya kuumwa akiwa malishoni. Kipsang anasema laiti mjukuu wake angepata huduma ya kwanza kutoka kwa kituo chochote cha afya, labda angelikuwa hai hadi wa leo. Ni taswira kama hiyo mita chache kutoka kwa boma la Kipsang lililo katika kaunti ya Baringo, eneo la Nadome. Jamii hii ya Patrick Kigen, japo inashukuru kwamba mwanawe wa kike alinusurika kifo kutokana na meno ya nyoka, Kigen anasema maisha ya mwanawe Jepgong Kiptui wa miaka 6 sasa hayajawahi kuwa sawa tangu tukio hilo.
Ilikuwa saa 2 hivi ya usiku, na kumbe mtoto alikuwa amelala, akalalisha mkono kwa neti hivi, akakuza tu na mkono hivi, ndio sasa hiyo nyoka ikamuuma haraka.
Baringo ni kaunti ya kwanza nchini Kenya ambayo hunakili visa vingi vya watu kuumwa na nyoka, ikifuatiwa na kaunti ya Mwingi. Hii ni kutokana na kwamba wengi wa wale wanaoathirika hushindwa kufika vituo vya afya kwa haraka kutokana na umbali wa vituo hivyo, sawa na kukosa shindano za kutuliza sumu ya nyoka. Shirika lile la madaktari la Médecins Sans Frontières kwa sasa wanatoa wito kwa juhudi za pamoja kuhakikisha wahudumu wa afya wanapokea mafunzo ya kuchoma sindano za kusawazisha sumu ya nyoka na huduma ya kwanza, haswa katika maeneo yaliyoathirika mno nchini Kenya.
Ni taarifa yake Lines Mwashighadi. Serikali ya Rwanda imeanza njia mpya ya kufundisha kwa kutumia televisheni na redio wakati huu ambapo shule zimefungwa kutokana na Covid-19. Hii ni baada ya waziri wa elimu kuweka wazi kwamba shule hazitafunguliwa mwezi huu wa Septemba kama ilivyokuwa inatarajiwa hapo awali. Hata hivyo, shule binafsi hutumia mitandao ya kijamii kama WhatsApp na YouTube kutoa mafunzo kwa wanafunzi. Swali ni je, njia hii mpya inaweza kutoa matokeo kama yale ya darasani? Mwandishi wa BBC Vebuchana akiwa mjini Kigali ana taarifa hii.
If you continue up to n, right? If you have n,
Hilo ni mojawapo ya masomo yanayotolewa kupitia redio na televisheni ya taifa kama njia mbadala inayotumiwa na taasisi ya elimu ya Rwanda kusaidia wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kutosahau shule wakati huu wa COVID-19 ambapo shule zilifungwa.
this term plus this one, and you continue up to an, continue up to n, this term plus this one, and you continue up to an,
Ni mpango ulioibua maswali mengi, hasa baadhi ya wazazi wakiona kwamba una changamoto nyingi kwa watoto.
Unajua, mtoto akiwa katika televizio anaweza kuwa tempted ili afuatilie mambo mengine anayoyapenda zaidi kuzidi masomo.
Kuna wananchi wengi kama mama huyu wasio na redio na televisheni wala huduma ya umeme.
Na telefone bafite na radiyo bafite.
Mimi najiuliza watoto wangu watawezaje kufuatilia masomo hayo?
Sina simu, redio wala TV. Kwa hiyo siwezi hata kuwaza kwamba hayo masomo yapo.
Bagira icyo bagira.
Wakati masomo yanayopitishwa kwa redio na televisheni yanaonekana kuwalenga hasa wanafunzi wa shule za serikali, upande wa shule za binafsi wanatumia hasa mtandao wa WhatsApp kuwasiliana na wanafunzi wao.
Duhita dukora groupe WhatsApp y'ishuri, ni ukuvuga buri mwarimu yari afite ishuri rye, aho yakurikiranaga abanyeshuri be.
Tulianzisha kundi la WhatsApp linalojumuisha walimu na wanafunzi. Kila mwalimu anawasiliana na wanafunzi wake kwa njia hiyo.
Ubwo rero mu gitondo kugeza saa 6:30 nabaga nateguye isomo n'imyitozo, namara gutanga iryo somo.
Inakuwa rahisi kuwatumia somo na baadaye majaribio siku baada ya siku, na mwenye tatizo anauliza na kupata majibu.
Baadhi ya walimu wa shule binafsi ambao mikataba yao ya kazi ilisimamishwa kutokana na COVID-19 walijitafutia njia nyingine ya kufundisha wanafunzi ili pia kuingiza kipato. Theogene Uwiringiyimana ni mwalimu.
Unataka kujifunza Kiswahili na Kiingereza? Dukurikire kuri YouTube channel.
Si kila raia anayemiliki runinga. Ndiyo maana nilichagua chaneli ya YouTube inayotumiwa kwa urahisi, kwani mtu anaweza kutembea nayo kwa simu ya mkononi.
Taasisi ya elimu ya Rwanda inasema imeanza kusambaza redio zisizohitaji umeme katika baadhi ya vijiji ili kusaidia wanafunzi kufuatilia masomo yanayotolewa.
Taarifa yake Yves Bucyana kutoka Kigali, ambacho moja kwa moja inatupeleka katika gumzo hii leo, tukiangalia ufanisi wa mwanafunzi anayefundishwa ana kwa ana, yaani mwalimu akiwa anamuona darasani na yule ambaye anafuatilia kwa njia ya redio ama televisheni, hata kwenye internet. Je, unafanana? Na je, njia hii pia inaweza kutoa matokeo kama yale ya darasani? Na kuliangazia hili moja kwa moja naungana na Beatrice Kimaro, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Moshi nchini Tanzania. Beatrice, habari za asubuhi, na naamini unanisikia kwa uzuri kabisa.
Kabisa kabisa, ni salama kabisa ndugu mtangazaji, habari ya kwako?
Asante. Salama. Na kutoka Nairobi nchini Kenya naungana na mwenyekiti wa chama cha walimu kutoka kaunti ya Turkana, Kenyaman Eriangoa. Nadhani unanisikia pia vizuri na karibu.
Asante.
Labda Beatrice, nianze nawe. Teknolojia imerahisisha mengi kwenye dunia sasa, hasa karne ya 21, lakini tukiangalia swala la masomo ya wanafunzi, unadhani wanafunzi kusoma wakimuona mwalimu anayewafundisha ama kusoma kwa kuangalia televisheni, mitandao, lakini pia hata kwa redio kusikiliza tu, kuna tofauti hasa kwenye masuala ya ufanisi na hata uelewa?
Ni kabisa, kuna utofauti mkubwa sana. Utofauti upo kwa sababu elimu yetu imegawanyika katika makundi matatu. Kuna elimu ya awali, alafu kuna elimu ile ya msingi, kuna elimu ya sekondari na ya chuo kikuu.
Naam.
Sasa mwanafunzi huyu, kwa mfano tumchukulie mwanafunzi wa awali na mwanafunzi wa shule ya msingi, huyu uwezo wake wa kujifunza unahitaji wa hali ya juu sana, kwa sababu ndo kwanza anaanza kujifunza, hajui chochote kuhusiana na elimu ile ya darasani. Kwa hiyo anapenda kujifunza kwa njia tatu. Kwanza angeweza kujifunza kwa kugusa, kwa maana ya kufanya, lakini kwa kuona kile mwalimu anaandika pale ubaoni, moja jumlisha moja ni sawa sana hii, lakini pia kwa kufanya kwa kutazama. Unaelewa, mwalimu anaandika ubaoni, unatizama vile ambavyo mwalimu anafanya. Lakini pia uelewa wa wanafunzi haufanani. Kuna mwanafunzi ambaye anaelewa kwa haraka, kuna mwanafunzi anaelewa polepole, lakini kuna mwanafunzi anaelewa baada ya kufanya. Yaani unatunga mtihani, anafanya mtihani, anafeli, alafu anakuja kuelewa baada ya wewe kuwa ameshafeli. Unaelewa? Kwa hiyo uelewa wa wanafunzi, lakini na pia hizi njia wanazozitumia kufundishia zinaweza zikapelekea wanafunzi kufaulu na wengine wanaweza kufeli pia kutokana na uelewa wako.
Sawa sawa Beatrice, nitarudi tena kwako. Pengine tuende kwa Eringoa kutoka kule nchini Kenya. Sasa ni kwa vipi mwalimu anakuwa ni rahisi kufundisha kwa mwanafunzi ana kwa ana ama kwa mitandao kutokana na teknolojia iliyopo sasa, kwa sababu tunamsikia pia Beatrice anasema mwanafunzi amezoea kufundishwa kwa nadharia na vitendo na hata kwa kugusa baadhi ya vitu.
Asante mwanahabari. Sisi hapa katika nchi ya Kenya ni mtaalamu muhimu ni mwanafunzi na mwalimu katika darasani ni muhimu kuliko hizi zingine za televisheni au maredioni. Historia inaonyesha kwamba mwanafunzi anaweza kuelewa zaidi akifundishwa na mwalimu kuliko wakati huu hata wa corona, kwa sababu Mwalimu anapofundisha mwanafunzi, mwanafunzi anasikiza na mwanafunzi ana uwezo wa kuuliza maswali baada ya fundisho hilo.
Na Sasa na huyu mwalimu pia, labda tumwangalie mwalimu na yeye, ipi ni rahisi kwake?
Tuseme kama
Kuna ugumu kiasi gani kumwona mwanafunzi ana kwa ana ama kwa kupitia hizi teknolojia?
ni rahisi na ni muhimu mwalimu amuone mwanafunzi wake anapofundisha, kwa sababu anaweza angalia hisia fulani ya mwanafunzi huyu, pengine ni mgonjwa, pengine ana njaa, pengine ama hajaelewa na mama mwingine kama haya.
Ama hajaelewa pengine?
Hiyo ndio umuhimu ya mwalimu na mwanafunzi kuwa pamoja darasani.
Asante. Beatrice, narudi tena kwako, tuangalie saikolojia ya mtoto ambaye mwanafunzi ambaye amezoea akifundishwa akimuona mwalimu na baadaye kuhamia kwenye hizi teknolojia. Unadhani rahisi kiasi gani yeye kuweza kuendana na yale mazingira?
Akiwa darasani anaelewa zaidi akiwa darasani, kwa sababu kwanza anamuona mwalimu ana kwa ana, na kama kuna mwalimu wakati anafundisha, kama hajaelewa ana nafasi ya kunyoosha mkono na kuuliza swali, lakini pia anaweza kushiriki lile zoezi zima la ufundishaji pale darasani. Lakini tukija kwenye hii nyingine ya kutokana na urahisi wa teknolojia, anaweza kusikiliza kwenye redio ama television. Kuna changamoto zake. Kwa mfano, kipindi ambacho kinaendelea kwenye television au redio, wakati huo unaweza kukuta mtoto ametumwa labda kwenda kuteka maji, hayupo darasani kwa wakati huo. Lakini pia anapokuwa anasikiliza kuna mambo mengine mengi yanaendelea. Kumbuka anasikilizia nyumbani, inawezekana kuna shughuli nyingine zinaendelea huko za kifamilia.
Kwa hiyo Beatrice, hapa kuna jukumu pia la wazazi. Kwa hiyo kama mzazi anaweza akawa msimamizi mzuri, pengine mtoto anaweza akajifunza na akaelewa. Beatrice, ama unajaribu kumaanisha nini?
Anaweza akajifunza na kuelewa na nakubaliana na wewe, lakini changamoto zitabaki. Performance yake haiwezi ikawa nzuri zaidi kama ile ambayo atakuwa darasani. Labda kama familia pia itashiriki katika yeye kufanya mitihani ili aweze kufaulu. Ndiyo.
Ngoja nirudi kwa Kenyaman. Wapo wanaona kwamba hii ndio njia pekee kwa wakati huu wa kukabiliana na kusambaa zaidi kwa virusi vya korona. Sasa ni kwa namna gani inaweza kufanywa ikawa ni madhubuti na ikawasaidia watoto wakapata walau uelewa unaoendana na pale wanapokuwa darasani?
Hivi ni ngumu kidogo kwa sababu utaratibu huu hauna mwelekeo mzuri, kwa sababu hakuna mtaala ambao wanafunzi wanaweza kufuata vizuri. Nchi hii ya Kenya kwa mfano haina miale ya jua, yaani hakuna what do I say it? Hakuna what do you call it, hapa nchini Kenya hatuna miale ya jua, yaani tuseme mnajua simu hapa zinahitaji kwa
Ukisema miale ya jua unamaanisha nini? Aha, kwa ajili ya kuweza kupata. Sawa sawa, nimekuelewa vizuri kabisa.
charge,
Nishati haipatikani kama umeme.
hakuna umeme ndio, na wale ambao ni wachache na ni wanafunzi ni wengi, na hata wale.
Ndiyo, shukran sana. Asante sana, shukran. Shukran sana. Ni mwenyekiti wa chama cha walimu kutoka kaunti ya Turkana, Kenyaman Eriangoa, pamoja naye Beatrice Kimaro ambao tumekuwa nao katika gumzo asubuhi ya leo, na ndio tamati msikilizaji ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ambayo imesimamiwa na Yusuf Mazimu, fundi mitambo hapa Dar es Salaam, Peter Mfalila Nairobi, Winnie Njeri, kwa niaba ya mwenzangu Phyllis Mwatee, mimi ni Skola Kisanga. Asubuhi njema, kwa heri.